Jambia Wilson Oruma, Tanzania tumetoka 2-1 na Somalia ambao zamani tunasema walikuwa kibonde wetu.
Naam.
Matokeo 2-1 kwa ujumla, matokeo ni 3-1. Hii inaashiria nini kwa timu yetu ya taifa?
Inaashiria ushindi. Yes, inaashiria ushindi. Na vile kitabu. Uko poa? Yeah, inaashiria ushindi kwa sababu mwisho wa siku hii ilikuwa ni mechi ya mtoano. Ilikuwa lazima timu moja itoke, timu moja ibakie, lakini na mwisho wa siku sisi kama Tanzania tumefanikiwa kupata matokeo ya ushindi na tumevuka. Mechi ya kwanza bao 1-0, leo bao 2-1. Matokeo ya ujumla sisi tunakwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Lakini bado ukiangalia in terms ya performance, sio performance ambayo kila mtu alikuwa anaitegemea kutoka kwa Stars, hasa kwenye mechi zote mbili. Hasa ukizingatia kwamba timu ya River Somalia bado inaonekana ni timu dhaifu zaidi kuliko sisi. Ni timu ambayo hawajacheza kwa muda mrefu, almost mwaka mzima hawajacheza. Kwa hiyo tulitegemea at least tushinde convincingly, yani tushinde huku tukishawishi kama tunashinda, lakini mwisho wa siku haikuwa hivyo. Opponent anayefuata ni Uganda. So kutokea leo maanake lazima kuna vitu viweze kufanyiwa improvement kubwa sana. Hasa in terms ya kutengeneza nafasi, bado hatujatengeneza nafasi za kutosha. Ukiangalia wachezaji ambao tuko nao kwenye idara ya kushambulia, Sopu, Kibu Denis pamoja na George Mpole, ukiangalia kwa namna ambavyo wanacheza, ukiangalia kwa nguvu ambayo wako nayo, inaonekana bado tunahitaji kitu cha kuongeza kwenye eneo la kushambulia. Mwalimu ameanza na viungo watatu kama kawaida, Mzamiru, Sure Boy pamoja na Faisal. In terms ya creativity bado inaonekana kama kuna kitu tunapaswa kukiongeza. Na ukimtazama Kim aonekana kama kidogo ni mwalimu ambaye yuko more defensive. Nisingeweza kutegemea kwenye mechi kama hii ambayo kwa kiasi unaona Somalia ni timu ambayo zaidi imekaa nyuma, unamtoa Sure Boy, unamuingiza Mudathiri. So umeelewa? Unamtoa a more attacking midfield, unamuingiza kiungo wa kuzuia kama Mudathiri. Kwa hiyo ni vitu hivyo kidogo vya kuweza kubadilika, lakini ukilinganisha na mechi ya kwanza leo kidogo kuna improvement. Unaona kidogo kuna uharaka kwenye pasi, kuna uharaka kwenye movement, lakini tunapaswa kuimarika zaidi. Tunaenda kukutana na opponent ambaye ni Uganda. Wa Uganda wachezaji wao kwa namna ambavyo wanawatengeneza tactically wako vizuri kuliko sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kukutana na opponent mkubwa zaidi pengine kuliko sisi. Kwa hiyo improvement inahitajika kwenye maeneo yote ili mwisho wa siku tuweze kupata matokeo chanya na tuende kwenye michuano ya CHAN.
Tunaweza tukasema Sopu ndiye aliyeivusha Tanzania kwenye kizuizi cha Somalia. Goli la kwanza kwa mechi ya kwanza, goli la pili na kusababisha penalty ambayo imefungwa na Dickson Job. Unamzungumziaje Sopu kwenye michuano ya kimataifa?
Sopu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri na silaha kubwa ambayo yuko nayo Abdul, silaha kubwa ambayo yuko nayo Abdul Suleiman Sopu ni namna ambavyo anaweza akaiona space kwenye defense ya timu pinzani. Ukiangalia goli ambalo amefunga kwenye mechi iliyopita, ukiangalia magoli mawili ambayo alifunga kwenye mechi dhidi ya Young Africa kwenye mechi ya finali, ni mtu ambaye anaweza kaskani ukuta wa timu pinzani akajua space iko wapi, anaweza kwenda kuishambulia na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ni kijana ambaye kusema kweli kwenye miaka mingi ijayo kama taifa tutamtegemea. Ana hiyo silaha, lakini pia energy ambayo yuko nayo ni kitu ambacho kinamtengeneza Sopu. Mentality ambayo yuko nayo, anayo mentality kwa ajili ya kupigana. Kwa hiyo hivi vyote akiviunganisha unapata package ya mchezaji ambaye kusema kweli taifa kama Tanzania litamtegemea kwa siku nyingi sana. Na unawaambia Azam FC aina ya mchezaji ambaye wamelamba mchezaji mzuri sana.
Hamasa ya mashabiki kuja uwanjani ni ndogo sana ukilinganisha na mechi nyingine ambazo sio mechi za nchi.
Hii kwako ikoje? Mashabiki nini wafanyike? Viongozi nini wafanye? Waje kusupport nchi yao kwa sababu timu ya taifa ni icon ya nchi. Nini kifanyike?
Unajua Watanzania tunapenda timu. Sisi hatupendi mpira. Umeelewa? Tanzania tunapenda timu, hatupendi mpira. Na hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo inakutana nayo national team. Sasa kwa sasa, kwa sababu ukiangalia aina ya matokeo ambayo tunayapata sio matokeo yale ya amsha amsha. Mashabiki wa Tanzania huwa wanapenda hiyo sana, kwamba yapatikane matokeo amsha amsha, mtu anapigwa nyingi, zinapigwa pasi nyingi. Wanapenda matokeo ya aina hiyo, lakini hawaipendi timu as a team. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo, tunapaswa kuishi nayo, lakini rai yangu ni kwamba tuongeze mapenzi ya timu, tuongeze mapenzi ya kuipenda Tanzania, tuongeze mapenzi ya kuipenda timu ya taifa. Ingekuwa ni hivyo, ungeona hata mechi dhidi ya Somalia, ungeona watu wangekuwa wengi hii leo kiwanjani. Lakini kwa sababu tuko na mapenzi zaidi ya timu kuliko mpira wenyewe, na ndio maana unaweza kuona tendency hii ambayo unaweza ukaiona.
Tuhame hapo kidogo. Eh bana, uzi wa wananchi umetoka bwana. Comment yako kidogo.
Mimi kusema kweli, nikiwa mkweli kabisa, ile jezi wakati inakwenda mitandaoni, of course mimi nilipata nafasi ya kuona ile jezi nyeusi, nilipata nafasi ya kukutana nayo ana kwa ana. Ile jezi ya nyumbani sikuwa nimepata nafasi ya kuiona, niliona kwa mara ya kwanza mitandaoni, na ukiona mtandaoni inaonekana kama kidogo ni jezi ambayo imefifia. Nafikiri pia ni kutokana na kamera ambayo mtu aliitumia kwenye kupiga picha ile jezi. Lakini jana nilipata access ya kwenda kuiona physically, nimegusa ile jezi. Wow, ni quality kaka, ni quality.
Jezi haina baya.
Jezi ina baya. Nimejaribu kwa sababu nilikuwa nimevaa jezi ya Arsenal ile jana wakati nakutana na ile jezi ya Yanga, nikajaribu kugusa quality ya jezi ya Arsenal, nikajaribu kugusa quality ya jezi ya Yanga. Fantastic, fantastic.
Unamwambiaje sasa mbunifu Sheria Ngoi?
Eh?
Mbunifu Sheria Ngoi.
Mbunifu Sheria Ngoi alichobugi tu yale majengo ni mengi sana. Umeelewa? Yale majengo, unajua at least yale majengo yangeendelea kubaki mgongoni, alafu mbele kidogo ikabaki plain. Pengine ingeonekana kitu kizuri zaidi. Umeelewa? So kinachoonekana labda pengine mbunifu alikwenda kujifungia peke yake, hakupata kidogo mawazo ya watu wengine, akatoka na kitu kama kile. The idea ni nzuri. Umeelewa? Kuwepo zile historical site kwenye jezi ya Yanga. Shida ni kwamba vimekuwa ni vingi sana. Yangewekwa yote kwenye package moja inayoelezea, umeelewa, kwamba hapa ni Nyerere Square, hapa ni Bismarck ya Mwanza, lakini zipo kwenye kieneo kimoja. Alafu Sheria Ngoi akatuambia bwana, kwenye hiki kitu hapa kuna jiwe la Bismarck, kuna Nyerere Square, at least ingeweza kutengeneza huo mvuto. Lakini kuwepo kwenye jezi nzima kidogo imepunguza ile quality ambayo pengine tungeweza kuitegemea.
Mapacha wao sasa kwa maana ya Simba nao wanapasha misuli kwenda kutoa uzi wao. Hilo nalo unalisemaje? Unamwambiaje sasa mbunifu Fred Vunjabei?
Kwa sababu wananchi wametangulia, kwa hiyo tunategemea Fred Vunjabei aweze kucapitalize kwenye hizi changamoto ambazo tunasema ambazo ziko kwenye jezi ya Yanga. Sawa, makolokolo yapungue. Msimu uliopita nafikiri moja kati ya jezi ambayo iko nasema na makolokolo mengi ni jezi ya Simba. Jezi ya Yanga ilikuwa haina makolokolo. Sasa msimu huu jezi ya Yanga nayo inaonekana kidogo imeenda kwenye makolokolo. Sio, umeelewa? Jezi nzuri siku zote wanasema simplicity is the beautiful. Sawa? Jezi ambayo ikiwa ni simple siku zote inakuwa na quality kubwa sana. Kwa hiyo Fred Vunjabei, mpira uko kwenye mahakama yako, tengeneza jezi ambayo iko simple. Wewe unaona kwa mfano uzi wa Arsenal. Uzi wa Arsenal unaonekana ni mkali kwa sababu jezi iko simple, haina korokoro nyingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo ukitengeneza jezi ambayo iko simple, always huwa inaonekana ni tamu. Kwa hiyo is up to you Fred Vunjabei. Umeona wananchi wameleta jezi yao, anaweza akacapitalize kwenye makosa ambayo yanaonekana kwenye jezi ya wananchi Yanga.